Mwambieni Lady Jacqueline kama hataki atoke kwa biashara yangu. Atoke.
Yeah.
Lady Jacqueline, tukipigana na mtu wacha kuingilia. Mind your business, I will mind my business. Na ukinitusi mimi Lady Jacqueline nitakutusi. Na nitakutusi vibaya sana mimi. So mwambieni Lady Jacqueline hivyo.
Haya sawa, kama hujashikwa hiyo ni poa. That's good.
So
Ati anakuja anakukujia.
Aki Lady Jacqueline kuna vituko.
Umeanza vita. Mnataka kubebwa.
Lady Jacqueline kuna vituko. Eh?
Mama Safi, hebu angalia nyuma yako. Angalia nyuma yako Mali Safi.
Hakuna. Nyuma yangu ni safi.
Jacqueline anavaa kukushika Friday ukae ndani kama mwakiwe 4 days, nione kama Mwakie atakutoa. Ukae huko 4 days. Ha?
Mimi na Rose ndio nimeamka for sure.
Eh.
Jana umejaa tu kulala, ilikuwa nini siku refu.
Najua uliogopa kabisa, ulikuwa na long night.
Diana Rose, kwani wewe hata mimi umenisika nimeshika mara ngapi?
Mi nikikushika unaweza kuja live. Si mi nikikushika hata live ukuji. Unachotwa.
Nashangaa.
Eh, sasa lakini wachana na hii kelele.
Acha kuangalia hiyo gari inapita.
Werigo.
Hao watu kushika watakushika tu.
Eh? Ah, mimi niko karibu na barabara.
I love you. Usiufunge tu duka uende kwa nyumba upumzike ama utafute Airbnb.
Hakuna
Ndio hii ni uoga gani uko nayo? Kata biluor mana kama.
Alura. Alura.
Werigo, lakini ne wanyisi. Sikiza, achana na hizi maneno za kuvurugana na Jacqueline. Ameshasema na kushika, leave it. Sawa, you don't need to come live ati unavurugana naye. Achana nayo. Mimi nakwambia.
Mali safi mtu akikutusi
So wacha ikue yeah. Ndio, si umeshatusiana.
mtu akienda polisi wewe enda polisi.
Si umeshatusiana, umeshaendeana polisi sasa, si ni sawa? Si mko even.
Yeah, alinitusi mimi nikamwendea polisi, niko na obi yake.
Yeah. Mm.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ebu nione kikojosi.
Hey, ndo nianike.
Na anike kitu imeparara hivyo naanike kule. Hiyo viatu unaanikia wapi? Unaanika kitu imekauka?
Wewe mwenyewe usiniletee. Katafute spirit.
Ni kama uniambie nianike matiti zako. Na zimeanguka already.
Aha. Hizi za kuanguka ni tamu.
Fungua, hebu kuja kwa kamera.
Kwani unioni? Mbona mimi nakuona? Umevaa jacket ya fake.
Kuja kwa kamera omera. Otunde, kuja kwa kamera.
Otunge ni wewe na watu wa kwenu. Wewe unaniambia nije kwa kamera aje?
Toka hapa. Tete kioi. Kolojo hao wanasema umeongea vibaya. Mimi si hivi ndio naongeanga. They are just new to me. Hivi ndio mimi naongeanga. Mimi guys, mimi ni con man bana. Kuna ujinga mtu hawezi leta kwa live yangu. Hebu leta simu nipigie nani? Kioi, niulize Kioi ya kwaje. Is Kioi okay? Hebu aje nipigie Kioi guys. Kolo unafanyanga job saa ngapi? Nimewahi kosa pesa. Kolo walete ndio, alafu wafanye nini hapa?
Kama mwenye tunachangia mwenyewe ajue hata kama kuna matanga hizo ni nini. Wewe nipe simu, ona huyu amekwamilia simu yangu. Nipe simu yangu. Yeah. Mwenye tunachangia ajue hata kama kuna matanga hizo ni jinga gani. Lakini nilizaa mali safi man. Where's your socks? Where's another socks zinafanana? Hizo ni nini unavaa? Hawi anakuanga mali eh. Take me nika handsome. Kana kuanga kamali manze. Sasa sijui ni mali safi ama hii ni mali gani? Nipe huyu, unataka kunidinyia mtoto. Unataka kunidinyia mtoto? Unataka kunidinyia mpaka mtoto? Kwani mnataka kuanza kunikongea mpaka damu? Hizo socks ni smart. Hizo ni za kushida tu. Mtoto kuna gaja, unaona vitu wanawatchingi nazo. You cannot give my son. Si ka iPhone kama mamake zikakuuka ametupa. Sikudanganyi. Si ametupa iPhone yako. Ka iPhone kama mamake kametupa, huwezi pea mtoto wangu vitu cheap my friend. Kwani babake amewahi teseka? Huh? Si mumeona ka iPhone kama mamake? Kametupa na huko. Anataka gadgets my friend, vitu za kuflip na kufold. Wacha atakuwa mkubwa atastuka, atakuwa atumia mkopa shangae. Atastuka. Atastuka. Uko na hawi leo, leo niko na hawi. I am a good father. Holiday nakana. Kweli kuna kichwa kubwa lakini iweze shinda kuma ya mama yako. Kichwa yangu kubwa iweze shinda kuma ya mama yako kwa ukubwa. Sharon. Hi Sharon. Unaongeaje mbele ya mtoto? Lea mtoto wako venye unataka. Huyu ni wangu my friend. Sharon. Sijui na mwanamke kuna mapaja kubwa hivi kuna akili. Hakuna. Sijaiona. Sijui na mwanamke kuna mapaja kubwa hivi kuna akili. Adundo mama. Na, na, na. Hawi asikiangi Kiswahili. Hapa ni kupasha, ni hapa ni kupasha. Wacha nikublock ndio ujue mimi level 222 yako iwezi nistua. Kaa hapo wiki nikushow. Nikublock kume mama yako. Toka uende kabisa. Huyu ni nani huyu? Wewe unanijua kweli wewe? Hai? Kula block au umeenda na huko Ludumir. Una hapo pasha nani? Kula block au umeenda na huko? I love your son. I love my son too. Nampenda kuliko venye nampenda. Siku hizi natublock. Mimi mtu akijifanya mjinga na kuanga mjinga. Guys, unajua mimi nakuanga mtu mzuri yake, sinanga story mingi. Na chillingi tu hivi na chill na kijana yangu na chill peke yangu. So ukiniletea ujuaji mimi ni mjuaji kukuliko na kublock. Yeah. Mimi ni mtu naweza block mpaka mama yangu. Sasa wewe ni nani? Omondi kwa nyithindo kwa ni venye hawako straightforward. Ni mimi nilikuwa nataka kuwasaidia. Na tungewachangia, shida ni hawako straightforward. Okay. Hi Lucy. Huyu nani anapika? Mwenye anapika kwako nimekuuliza ni nani? Ha? Mtu anapika kwako nimekuuliza ni nani? Ha? Sasa yangu ndio nataka kujua. Mwenye anapika kwako ni nani? Mimi hata sina haja kujua. Mbona ujue mtu anapika kwangu? Eh? Mbona ujue mtu anapika kwangu? Mtu anajua kupika kwako nani ameuliza?
Hawa watoto wangefanyiwa mchango mzuri sana. Sasa shida ni huyu mtu wako na kiburi hapo. Mimi kwanza zachukia mtu wako na kiburi. Unaniuliza matope aje, mimi nataka kusaidia. Adundo mama na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Howie? Come here. Come here. Howie? Hebu nipe simu yangu waki. Watu wamenipigia wengi. Akao mos. Kolo nilipie sha. Oh. Ulisema ana kuna mdomo. Sometimes you tell people the truth. Omondi nauza deka supu. Hii nyumba nataka kuweka deka wapi? Hapa deka inaiko wapi? Hiyo deka unauza inaiko wapi hapa? Ha? Hiyo deka inaiko wapi kwa hii nyumba? Hii nyumba imejaa. Wewe unaona pale pa kuweka deka hapa? Ha? Come here son. Mmoja nafikiri nataka kumnyang'anya simu. Bring my gadget. Check penye kimekuja kukaa. Aki wewe nakuanga aje? Omondi. Madia bale jebele hizo tena madia hapa. Hey, stop son, stop. Guys, nakwanga na kijana mzuri yaki. Nakwanga na mtoto handsome. Hawa amekuwa mkubwa ni ajusa, huyu ni mzee bana. Say hi. Ona hapa. Ona. Hujui Kiswahili si ndio? Sawa, usijali, nitakupeleka ushago ukae na shosho yako. Amegrow, yeah, he has really grown. He has really grown. I have to stay with him most of the time. Nakanga na yetu hapa. Ni introvert kurema ni simu. Ni introvert kure si ni simu. Sasa tu ndio huyu hapa. Say hi daddy. Salimia hawa. Eh, huyu. Salimia hawa. Guys, unamrembo kinyozi saa hizi ndio? Aende anyoe. Enda unyoe, enda unyoe. Toto anyoe. Sai siku hizi hakupangi, si ndio? Siku hizi hakupangi. Siku hizi haogopangi. Ah, mnataka nini? Nyinyi mnataka nini hapa?
Lazima tusalimie Omondi.
Ah, shukeni hapa. Sio stingi machokora. Mimi nilotaka kusaidia mkaonyesha mko na kiburi kuniliko. Ende usalimie mama yako. Adundo mama baby. Enda salimia mama yako. Sawa? Yeah, time nilikuwa nataka kusaidia mlijifanya hapa mnajua kuniliko. Kuma ya mama yenyu. Ah, mimi nakuanga honest na binadamu. Si mnanijua? Conversation ama? Mimi nakuanga honest na binadamu. Nikitaka kukusaidia ujifanye mjanja kuniliko, enda saidia mama yako.
Omondi, good evening. Nilikuwa nakuuliza aje?
Yes.
Tulikuwa na Kioi kwa hiyo platform ya Ajeni tukichangia watoto. And we said that kama ingewezekana tushikane hata kama ni watu watatu tuende, unaona? Instead ya siasa mingi mingi.
Yeah, tuende tuangalie situation.
Tuende tukaangalie na tusi-involve chief, tusi-involve anybody, tuende ni kama yani like civilians tu, tuchunguze watoto wako aje.
Situation kwa ground.
Ndio time hata ripoti inakuja.
Sasa unataka ku involve chief, matanga ni chief ama?
No, you can't tell us that huyu ni kazini yake, atupe namba ya chief to involve chief na hatujui huyu chief na wale wameshikana aje, unaona? Hizi ni pesa zetu zenye tumechangisha, si ndio? I told them tukiwa na Kioi na Ajeni before tukuje kwa hii platform yako tu invite, ha? Na tukaambia vizuri sana tuchezeni chini, twendeni pale tufanye uchunguzi, tujue ni nani ako na pesa. Jili mwenye ako na pesa ni tofauti na mwenye ako na sijui line ya simu, mara watoto sijui hawana access simu ya mama yao, yani stories ziko kona kona tu.
Sasa nikuulize, ni kazi ya kufanya umekosa ama unataka kwenda kuchunguza watu wako na kiburi?
Okay, you see they are saying ati watoto wanalia, wako emotion, hawakuli, ati watu wa boma
Wewe umeona mtoto mgani akilia hapo?
kama saizi venye wamefungua hiyo live yao, they are really crying. Unaona ati wanasema oh, they are Ehe.
No, they are crying.
They are really kind.
Mwambie sisi tumeona watu wengi wakilia. Crying tu.
So unaona kama sahii walikuwa wanataka usaidizi hapo.
Mimi wacha nikuambie guys, comment section wanajua kabisa mimi nasaidianga watu. I was having good will za kusaidia watu until huyu kijana ako na simu aanze kuniongelesha matope. Aanze kuniuliza eti situmii mtu pesa yoyote. Sasa hizo ni nini? What is that one? Na saa hizo sisi ndo tumekaa hapa, sisi ndo tunataka kuwasaidia. Mimi ndo nataka kuongea na watu wangu wa Omondi FM, nataka kuwauliza kama unaona kama niko na mtoto hapa leo nalea, leo ni holiday nalea. Sasa mimi nitawacha vitu zangu niende niwasaidie.
Okay, ndio nilikuwa nasema aje, unaona kama saizi sasa wenye walikuwa wanasema je, Nyara Jeni aende. Wale watu hata ujua wanaweza kuwa wamekupangia nini wakisema ati chief akuwe involved na hao wengine, unaona?
Anaenda wapi? Kwani ye naye amekosa kazi ya kufanya? Anaenda wapi? Amekosa kazi ya kufanya ama?
Then why are we contributing kama pesa basi zitaenda kwingine? Kwa nini? Na kama wako na anko yao mwenye mrich mwenye anatoka ng'ambo anakuja kuruhusu hiyo body ziko na nini, basi pesa ni za nini?
No, the thing is sometimes mimi naambianga watu ukweli. You only help when somebody is showing they need to be helped. Unaelewa? Yeah.
Yeah,
Kama mtu haonyeshi hiyo huruma ya kusaidiana, unasaidia juu ya nini?
no need.
Thank you.
Thank you.
Haya.
Okay.
Kolo, mbona umetusi the Karagosi family? They know why. They know why. Ile siku nikiwa nimekaa hapa, nikiwa nimekaa hapa kwa hii kiti nikisaidia hawa vijana, waliniongelesha aje? Ni kule kwa balcony. Waliniongelesha aje? Nataka kukula lunch na kulianga hapa. Waliniongelesha aje? Ha? Ile siku nikiwa nimekaa hapa, hiyo takataka family iliniongelesha aje? Waliniongelesha aje? We, Mr. Kangi ujinga. If you serve me disrespect, I serve the same. Sawa? If you serve me disrespect, I serve the same. I wanted to help that family. Waliniongelesha aje? Unalete nani kiburi na mimi ndio nauza kiburi. Haya, Kano Finance sema. Sema. Oya bro, unmute. Ama wewe ni dem. Waliongea vibaya, I was there. Mimi siwezi guys. Mimi I don't eat where this disrespect has been served. Na unblock mkundu yako ukiendaga. Wewe sema. Kolo mnichangie, tukuchangie nini? Umeaga dunia ama? Umeaga dunia? Umeaga dunia ama? Haya Dundo Jaber, how are you? Guys, simu yangu iko 4%. Love Paradiso, Love Paradise.
Yes, how are you, Kolo?
I'm fine.
Yes, Kolo.
Hata simu iko 4%, niongee tu ndani. Simu yangu iko 4%. Sema.
Kolo.
Yes.
Yes, Kolo, mimi nilikuwa naomba usaidizi kidogo. But I'm from far. I'm in Mombasa. But before nikuongeleshe nilikuwa kwa platform ya Evans. Unanisikia? But hiyo wakati nilikuwa kwa platform ya Evans, but Evans hakuwa na network, hakuwa na stima ilienda. But aliniambia atani invite kwa hiyo platform yake, but hadi sasa haja ni invite.
Okay.
Yeah.
Koro wati mwanangu. Nakusaidia aje?
So, mimi nilikuwa naomba nilikuwa kazi, but first I'm a welder by professional, but kazi nilikuwa nafanya iliisha.
Wacha kwanza ni charge simu. Hii story yako inakaa refu. Aha, alafu kukaenda aje?
So sahii sina kazi, niko tu kwa nyumba, nimekaa kwa nyumba almost 2 months.
Ah, tuko wengi. Kwani wewe unaona nikiwa kazi ama? Wewe unaona niko kazi? Wewe unaona nikiwa kazi ama?
Ah, mi nimeomba tu, nimeomba.
Oh, nakuuliza ndio at least ukuwe on the same page. But sometimes unaweza fikiria mimi niko kazi. Yeah, ndio tukue on the same page tusikosane. Nauliza tu, umejua kuuliza ni mzuri. Yeah.
Yeah.
Yes, nimeweka simu icharge hapa kidogo tukiongea. Aha, niambie.
So mi rent nalipa rent, then sahii sina kazi na nimejaribu kutafuta kazi but
No, lakini shukuru Mungu kama unalipa rent. To God be the glory.
Si unajua before hiyo kazi yangu ishe nafanyanga mjengo, kazi ya helper. Kwa sasa hiyo sahii imeisha. Na unaelewa tu.
Usijali, bora inakupea pesa wewe.
Sorry?
Wewe bora inakupea pesa wewe shukuru.
Na sasa hii sina kazi. Na mimi ndio nilikuwa naomba tu manzee Kolo manzee.
Sasa mimi mwenyewe nimetoa kazi wapi?
Ah, hata apart from that one, unaweza kuwa hata na mtu yeyote anaweza nisaidia na kazi. Cause nimejaribu kutafuta but sijaona, sijapata.
Sawa.
That is my opinion, man.
Usijali baba, itajipa tu. There is a day that itajipa. You might be going through a lot but usijali, ndio umeanza.
Unajua tu mtu akitaka usaidizi anakuja tu kama ni kitu ukweli. Na mimi tu nimekuja kujitolea the way my situation is, how I'm passing through.
Yeah. Yeah, I'm sorry for that. Yeah. Yeah, I'm sorry. Yeah. Sasa hii tumekonoa 64,000 na kuja kutafuta kazi hapa. Si uende kwa gavana yako. Tafuta MCA, MP, gavana, sawa? Mi ulinipigia kura ama? Ulipigia nani kura? Tafuta mtu ulipigia kura. Okay. Ulikuwa unapigia mtu kura ndio nini ifanyike? Tafuta mtu ulipigia kura. Mimi rudi kunipigia kura. Leo nataka kukula mayai for the first time in 2026. Lakini unapendaga mayai, mbona unapiga? Mimi siwezi piga mayai nikiwa hapa. Unajua sipigangi mayai. Sasa mayai nafaa ni kule nikifikiria venye tanini. Koma. Unakuwa na tabia mbaya. Nani mwingine?
Lakini nimezaliwa nipika kitunguu ndio ikuwe tamu.
Iko sawa. Kolo umepika saa ngapi nani? Mimi nimewahi kosa mpishi. Hi Sharon. Sasa udo uko no an udo Mondi an ok udo Mondi. Okay, Mondi is my father. We Sharon. Ah. Kwa nimeanza kupandisha watu wa mkopa hapa. Nimeanza kupandisha watu wa mkopa hapa ama hizi nini? Nimeanza kupandisha watu wa mkopa hapa ama? Kuna light mingi. Si nataka kujua venye nitakaa. Chuka Kenya Prince. Huyu Chuka Kenya Prince naye. Watang'ang'ana hizi vitu za forex mpaka mwaka gani? Anatumia gesi ni mkosi nimpeleke wapi? Tuongee nini? Tukae hivi. Kolo kujia mayai. Labda mayai yako. Mayai ya binadamu labda ndio nataka sasa. Oh, hii itanianguka. Nauza vitunguu guys, mni promote. Sasa kwani si tumefungua soko hapa ama? Chukua msikize hapana, nataka kuniambia nini? Hakuna itataniambia maana. Sasa mimi ni mtu unaweza rizo naye aje mtu alinywa mkundu. Nisaidie, nisaidie. Eh? Stool. Mtu alinywa mkundu utarizo naye aje?
Nimeamua kukaa chini. No, na kwanga na design ya kukaa nikikula. Ndio maana nimeitisha stool. Leta tu. Bas. Huyo ni nani? Ni Sogu. Nakuanga na kiburi yake. Kolo yani kuna dem safi kwani nani hawezi kaa dem safi? Wanjiru. Kuja hapa.
Nimekusoma, nimesoma na rada. You get? But no. One of the thing I'm having a conversation with you na kuchezea hivi is because it's nice for me to know that kuna some of the things you are perfect in, some of the things unajua, you get? You are totally not in a darkness, okay, about technology, unajua TikTok, unajua vitu vingi. Una understand? It makes me know that kwa mtu ambaye labda kidogo sio kama mimi na wewe ama na mtu mwingine, bado si kumaanisha atajilimit ama aishi kwa darkness. You get?
Disability is not inability.
Yeah, so me, I like to, I just like to admire things that happen in life that I didn't think they will be possible, you go?
Ah, we mi kama kuna mtu ananiwatch hapa na akona mtu mwenye maybe haoni ako mahali, mwambieni asijidharau.
Ah, mamangu ni kipofu.
Hawa watu kama kuna mtu by the way mwenye ako na mtu haoni, mwambie.
So for me it's okay.
Nataka nikwambie kama uko na ama wewe uko na relative mwenye unaona ako na disability. Unaona hawa watu unaona hapa comment section, hawa watu unaona hapa kwa guest, these people are very good. Mwambie ajitokeze kwa watu, apige story. You never know kama kutatokea mtu atamsupport. Juu mimi siwezi sema hapa nimelala, hapa nimelala Judge Cinderella. Mi hakuna kitu yenye nimefanyia kazi. Mimi Mungu nikitembeanga kwa hizi life. That's why unaona siwezi tukana comment section. Juu nikiwa hapa kwa Gigi, nikienda kwa huyu, nikienda kwa Judge Cinderella, hawa comment section ndio nitapatana nao. So unapata nilienda kwa huyu maybe akani support nikapata ya kulipa wifi. Nikaenda kwa huyu akani support nikapata ya kulipa rent. Nikaenda kwa huyu akani support nikapata ya kulipa chakula. So you never know. Wewe kama unajua uko na mtu aoni, atatokea huku apendwe na nani? Mwambie kujidharau, that is out of bounds. Atajidharau, atajiua, na sisi bado atatuacha tukipumua. Sasa if you know you have disability, tokea kwa watu. People will hear you out. Watu watakusikia machozi yako na always people will wipe your tears. The other thing, kama unajua uko na relative ako na disability, asipande kwa kila platform. Si kila mtu atampenda. Asidhani si kila mtu atakuwa strong kama Somi. Although Somi alikuwa analia sana juu we wacha tu. Mtu asijidharau.
Sasa unasema TikTok wewe wako kusipea matusi bado walikucharaza kweli kweli.
That's the end. Wewe matusi nilitukana matusi yo. Mimi hakuna tusi sijaitwa TikTok. Kai. Hakuna matusi sijatukana, but mi nasemanga hakuna mi comment section. I have a very strong love with you comment section. Ai, hiyo nayo. Ndaishi kuwapenda milele. Juu nyinyi ndio nitakuta hata nikipanda kwa platform gani, nyinyi ndio nitakuta. Shida sasa ni vile sasa unabadilisha hapa kwa Gigi ni nyumba, kwa Cinderella unapata nyumba tofauti, but wenyeji wale wenye nyumba ni nyinyi comment section. Sana wapenda. My love is too much for the comment section. Yeah.
Mimi nataka kudinya.
Okay?
Ai, saa hii sitaki kupigana.
But wachana na hiyo. Juu hivyo ndio vile atasema Somi. But mimi I'm falling in love with your personality. Na leo hii Mwenyezi Mungu angenijalia mtoto kama wewe, ningempenda sana na hii tabia. You know? Knowing things, being intelligent, kunionyesha kwamba yani ako na kierere fulani. Si ya ubaya. I know this, I know that, I do this. Hata wewe utafurahi kama mzazi.
Ndio.
Right? So kama kuna mtu aliwahi kukosea labda akatoroka, Mwenyezi Mungu amsamehe. Amsamehe kabisa. Na wewe usimhukumu Somi.
Mimi sielewi vitu kwa roho.
Somi usimhukumu kwa sababu gani? Atajua mwenyewe na Mungu wake. Wewe hivi ni Mungu amekulea, si ndio? Na that is something si wengi wameiona, si wengi wamepata hiyo ukarimu. You get? So mimi nakuombea sana bro. We bwana, eh. We you're supposed to go far bwana. Asikwambie mtu lolote. Your future is bright.
Kama nilimaliza college. Unajua hata swali yangu kubwa ilikuwa gani? Mimi hata nikwambie judge, nilikuwa najiuliza kai TikTok wamenichamba. Ni katikati ya ndio namaliza semester. Najiuliza kai TikTok wamenichamba, rent italipwa aje? Nitakula aje? Namaliza semester. Nilikuwa na maswali hivi. Ah, sasa Mungu naye akaamua lazima utamaliza shule. Yaani nilipatwa na chai wakati mwenye sasa ndio niko last semester. Ndio napambana na the last semester. Nika waste my 2 weeks nikijiexplain hapa na jiexplain hapa na jiexplain, lakini siwezi sema nili waste juu nilisikizwa. And I withdraw that name waste. Nime withdraw hiyo, I take back my word. So but iliisha. Huwezi imagine Jaji Cinderella. Umepata na chai, ujui rent italipwa aje? Ujui hey. Pata nikakafunga maliza shule.
Somi.
Saa hii mimi si mwanafunzi. Saa hii mimi siko college.
Umesema huwezi confuse jio kwa platform yangu nicheke.
Yeah?
Nikuchokoza the whole day.
Ni follow unaingianga live wakati mwingine nitakuwa nakuja tunapiga story. Nitakuwa nakuja tunapiga story.
Kweli sijakufollow. Kweli kabisa sijakufollow by the way.
Eh? Nitakuwa nakuja tunapiga story Jaji Cinderella.
Sijakufollow, acha nikufollow saa hii. Acha nikufollow.
Nitakuwa nakuja tunapiga udanye, tunapiga story, tunacheka.
Kuna mtu unanikumbusha sana.
Ai, saa hii mimi nasemanga eti ni kunywe maji na amani.
Unajua ni nani? Kuna mtu unanikumbusha sana. Mpaka nahisi nimemiss.
Kwani ulikuwa na explain ama? Hebu tupatie udaku.
Story yangu Somi, sasa unanipeleka pabaya.
Vizuri pole pole.
Mimi nitacharazwa hapa
Mambo,
Piga udaku jamani.
nitasema nilikuwa nakuboa.
habari zenu?
Unapeleka pabaya, unakumbusha mengi.
Ya mimami, Jani Masis ya mimami.
Habari zenu?
Eh?
Aida Maris.
Poa.
Sorry, tumekosa kukuona.
I know this lady namsikianga.
Mnaendelea aje? Mnaendelea aje?
Tuko poa, tumekosa kukuona samani.
Usi ni yule ni Damaris wa US. Usi ni yule Damaris wa US.
Asante. Mi sio Damaris wa US, niko tu huku Kenya.
Oh, kuna
Maris mwingine, sema kama ni wewe wa US nikucharaze iishe.
Oh, nilikuwa nadhani unajua Damaris, Damaris, Damaris.
Okay, kuna kitu umeongea hapo imeniguza kidogo. Unajua ameongea kwa mtu wa disability. Wenyewe kuna kitu ameongea hapo imeniguza. Unajua kuna platform unaweza enda uelezee shida yako utukanwe. Vitu hukuwa hivyo. Sio wote wenye wanakubali mtu. Hiyo changamoto hata mi nishapitia. Ameongea hivyo ikaniguza kwa sababu hata mi niko na mtoto ako disability. Kuna platform nyingine hata pia niliendanga nikawaambia hivyo pia wakanitusi.
Leo Damaris utatukana.
Mtoto wako ako na disability gani Damaris?
Okay, huyu mtoto ako paralyzed side moja, atembei, aongei, asikii, ako hivyo tu, atembei, aongei, asikii na ameparalyze one side. Haezi move, haezi.
Sasa acha nikwambie kwa hizi street Tembea ukiwa na motive moja. Kuna mahali utaenda usaidike na usikike, na kuna mahali utaenda utukanwe. Na si matusi kidogo. So enda ukijua, kwa sababu huyo mtoto hawezi jiongelelea, wewe ndio sauti yake, wewe ndio mama yake, wewe ndio maisha yake, wewe ndio kukula kwake, wewe ndio everything. Mi mtu yoyote ako na disability na anataka kuingia TikTok leo, nakwambia usipande platform yenye unaona ni platform kubwa iko na macelebrity hivi wamejaa juu kwa box. Panda platform yenye iko na hata kama ni mtu simple mwenye anaweza kukusikiza, hata heri usikizwe na usisaidike rather than kutusiwa. Kusikizwa hata heri.
Koma wewe, so what I mean direct. So I think somebody on TikTok here runs a foundation for mothers with abled differently. Tulikatazwa kusema anything else. Walisema tuseme abled differently. Most of the time I've forgotten her name because there was something I was told, najua hakufanya but nimemjamia, so I think I blocked her. But that I don't think ana, you know. But anyway, try and find yourself around the platform of Magazeti, because I know they are the home or the meeting point of those mothers who might need one and two, okay? So pita pita tu pale pia, sometime when you reach somewhere where you receive certain hospitality inakupea hata roho. Unajua, yani hata kama itakuwa ni do, but you know that ka hospitality umekaribishwa kama mgeni wa maana. Pitia pitia pale because hapa TikTok mi nakwambia Damaris, disability pia ni content bwana, wakucharaza
Sasa vibaya. Lakini kwa magazeti
bila huruma, alafu wanapewa lion.
Kwa magazeti watamsikiza. Kwa magazeti watakusikiza.
Atasikizwa, atasikizwa
Hapo utasikizwa. Hapo hata kuna watu qualified wamefanya journalism.
hapo, utapata matusi.
Hapo kwa hiyo kama kuna platform yenye iko very composed.
Hebu Gigi nikwambie kitu nishuke. Umeona update?
Na tunasema nini
Hebu tusikie D, you're welcome.
Umesikia update ya Malisafi?
Maji
Ameshikwa.
Alishikwa saa 7, anaprosesiwa Lang'ata. Saa hii Lady Jacqueline ako Central, anangoja apelekwe huko.
Lang'ata ni prison.
Akiwa live.
Prison.
Kwa cell Lang'ata.
Mali safi.
Nini Lady Jacqueline anasema alihaya gari ilimpeleka Nairobi usiku, alikuwa huko, alikuwa Nairobi by 8 asubuhi. Malisafi akashikwa hapo saa 7.
Mali safi ni Mali safi ni yule wa Facebook ama?
Yeah. Alishikwa na kushikwa saa 7 dimat. Ni saa 7 kweli, si nilikuwa live. Akishikwa alikuwa live by the way. Juu tulikuwa tunamuocha alikuwa ndiye anacharaza Menas. Alafu wale polisi wakaingia. So at first tulifikiria ni Endman.
Tena alikuwa ameanza kumcharaza leo tena.
Si ni leo alishikwa jana. Alikuwa live.
Hapana, jana si ndio walitukanana, alafu ndio Lady Jacqueline akadrop live akaenda akatoka akasema anaenda Nairobi usiku, alafu Malisafi akajipeleka police station mwenyewe vile aliona ni kubaya. Like, ile yenye
Hapana. Malisafi alikuwa live. Malisafi alikuwa live jana. Juu mimi nilikuwa na Zoom, unaelewa? Alafu kamera hatukuona but tuliona yani kuna yani tuliona unajua vile karao huingia. So watu wakasema huyu ni makarao, ni makarao, alafu akaingia pause, alafu akaanguka alikuwa live. So tulimsubiria sana arudi atumalizie kucharaza mwenye alikuwa anacharaza but hakurudi.
Jana usiku. Ya usiku, jana usiku.
Ya kuamkia leo. Unajua sasa mimi nimelala hata 7, okay? So mimi yani usiku ya kuamkia leo.
Kwani sahii Kenya ni saa ngapi? Because nani anasema Jacqueline ako live anasema ati ameshikwa saa 7 kabla saa 8.
4 PM. Last time.
I think ni saa 7 ya usiku. Sijui.
No, but jana akiwa live, nani tulikuwa na nani? Tulikuwa na Mutinda. Tulikuwa na Mtinda hata watu walikimbia huko live kwangu, right? Kuna watu waliingia, so maybe labda ile alisema hawezi shuka usiku ama atajileta. Unajua unaweza patiwa P52 ujilete mwenyewe. But then guys, si lazima uwekwe pingo.
Kuna yenye
Unaweza sema tu mimi nisaidie na P52. Unapewa P52 form, unakuja mwenyewe.
Cause kuna yenye nilisikia ati alijipeleka station jana usiku vile aliona Lady Jacqueline ako serious ati ana travel anaenda Nairobi.
Sasa
Akajipelekesha huko hivyo kukaunta.
jana usiku si alianguka kwa live, si ndio? Hata iko usiku, ilikuwa ima 3 2 am, 1 am. I'm not so sure cause mimi nilikuwa vitu zangu, right? But ilikuwa hizi wee hours of the morning side, right? So after alianguka tulingoja kidogo, alirudi live, alafu Akatoka, yani ikaisha hivyo, right? Then tukaona video hii ambayo imepostiwa kwa blog, ni kama ile kujiambia like amenishtaki pia mimi nataka kumshtaki kwa sababu nina rekodi fulani. So alienda, mi si ati alijipeleka, mi nashuku wala alikuja kwa nyumba, maybe yeye pia alisema ana complain ama alicheza kivyake, okay? But alifika usiku usiku, mida ya usiku ndio hiyo recording imewekwa kwa blogs akisema sijui kuna recording pia yeye alinitoa sijui vitu gani ana explain pale, sijapay attention. Okay, so kama amechukua tena saa 7, mi nafurahi Martins.
Yeah, Julia Jacqueline anasema kwa Central saizi ati DCI wamemwambia angoje huko anaprocessiwa Lang'ata alafu apelekwe Central. So ati ako huko anangoja.
Itakuwa ni sasa hiyo sasa guys, hiyo ni makosa.
Amesema lazima ampeleke wa battle in court.
D Martins, hiyo mimi naona sasa ni makosa because Malisafi is within the jurisdiction of Lang'ata. Kumpeleka Central ni kama kusema I can facilitate na pesa. Hiyo ni kierere ingine itakuwa poa, si ndio? Kama amestakiwa Lang'ata, siwekwe tu kwa cell pale, alafu kesho asubuhi aende kotini.
Aende kotini.
Si lazima apelekwe Central.
But Lady Jacqueline alikuwa amesema wacha atumie pesa yake, na alisema mwenyewe wacha atumie pesa yake, anataka kuonyesha watu, kuonyesha Malisafi pesa yake inaenda kutumika kufanya hiyo kazi.
Huyu producer wangu lakini asikiangi. Sasa kitu kama ile kama ameweka kwa kamera itakuwa inampea Malisafi nguvu. Misuse of police. Unaelewa?
But just like someone said, kama mwenyewe alikujanga akasema ati mtoi wake ako kwa OnlyFans, then I don't see anything wrong with Malisafi kuirudia akimwambia hiyo si matusi. Kama ni yeye mwenyewe alikujanga kuambia TikTok that mtoto wake ana make do OnlyFans, alafu Malisafi akamtukana nayo.
D Martins, lawyers huwa wanaitana my learned friend. Unaona ni kama wanajishuku, wanajifanya na kizungu mingi. It has a meaning. Umeget? Mi sioni kama kuna anything inaendelea hapo because
Nakuja, wacha nichukue simu ingine hapa na kama.
Okay, mi sijui kama kuna anything inaendelea hapo because D Martins, hawa ni watu wamekuwa wakitukanana for long, right? And at no apparent year or time did Lady Jacqueline ever do an action like she's doing now, facilitating with money and boasting about it. In other words, bribing the police or influencing the outcome of justice. It is a crime on its own. Okay? Sasa yeye ukiangalia video zao utapata mahali anaambia Malisafi sura kama mafi sijui sura kama sijui nini imeng'edhia. Zote hazitakuwa ati "Ah, hii ni mbaya, hii ni matusi, lakini hii ni mbaya." Ni kumaanisha you did to me the same thing. Kwa hivyo wanaweza counter sue, si ndio? Na wote wanaweza chukua OB. You understand? D Martins, mimi hapo sioni kama kuna kesi. Alafu mimi hapo naona ni heri muingie kwa mfuko saizi mtengeneze pesa, maanake kuna mchango. Okay. Kuna mchango inakuja hapa. You know you guys, hii ndio huwa mnatutoa cell. So me I don't have a problem ndatukana huyu D Martin sahi hapa, afu mtatutoa cell. It's what we do on TikTok. You understand?
Mimi sichangi.
Nikishika unichangi, lakini by that 6 million simekataa kunipea.
Hapana, anasema hiyo ya Malisafi, mi sichangi.
No, wacha nikwambie, hiyo itakuwa ni mboka ingine safi, si wa trust. Hiyo ni mboka ingine tamu.
Judge Cinderella, unanisikia?
Sikia? Nikwambie D Martins, hiyo ni mboka ingine tamu. Wacha hata nitatoka hapa nikimbie nifungue live yangu ndio angalau nichungulie ma Lions entitlement. Hey, unajua kwa nini? Wacha Diana Ross aamuke apate video Lady Jacqueline ajisifu ati anatumia mapeni kuhangaisha Malisafi. Utamsikia Diana Ross akiaddress akitoa.
Dana hata alikuwa na zoom hiyo nini jana, alikuwa na zoom Lady Jacqueline jana akinini akigombana akitukanana na Malisafi. Dana alikuwa na zoom.
Unajua Diana na Malisafi si ati ni best of friend, lakini wale ni paka na umbwa. Kuna paka ingine na umbwa. Unajua sisi tunajua dog and cat wazisikizani, lakini hujaipata umbwa inalamba paka na paka ametulia tu. Wale wanaelewana sana zaidi kushinda vile Diana Ross na Lady Jacqueline wanaweza wakakaa chini waelewane.
Na Lady Jacqueline, yeah.
Yeah. So pale kukuja live hiyo ni kitu ya uduanzi sana because utakuwa umemsaidia. Mimi nikishika mtu D Martins, unanyimwa kwanza simu, location ijulikani, alafu sikupeleki cell. Upeleka mahali wa kugonge ukuta. Before watu waseme oh, hey, tuchange, ushazitembea Sayuni. Utampeleka kwa nini kwa polisi na huku unaingia TikTok. You know there are some people D Martins here watachukua hii opportunity kukuja kushow off. Mimi ndo nilionekana pale nikiokoa Malisafi.
And they'll spend a lot of money, you know? So kama mtu amefanya kitu na justice.
But let me tell you, TikTok, I don't think TikTok is the same the way it used to be. Unakumbuka zile kitambo, time ya kitambo wakati Malisafi alikuwa anashikwa.
Wewe Eddie Martins si alitoka jela?
Alafu watu
Si TikTokers walijaa pale?
Yeah, but alikaa huko how long?
Si TikTokers walijaa pale?
Alikaa siku ngapi?
Si Malisafi alituaddress na bendera? Akasema mtu asi, unajua alikuwa one of the people. Saa mi pia nataka akiwa pale ndani, kama kuna mtu anampenda na uzba yake na uzuri wake aende amsaidie, you get?
TikTokers walikuwanga wanatoa mtu the very very day, but sahii kitambo atalala anabati hata kwanza wiki inaanza. Ingekuwa hapo ni Friday kwanza kaekae ndani kidogo mpaka Monday.
Sasa hapa mi nakwambia D Martins, kuna kizungumkuti. Umeshikiwa Lang'ata, unafungiwa Central Police Station.
Yeah, it doesn't make sense.
Doesn't make sense at all.
Ati anaprocessiwa apelekwe nini Central.
Aprocessiwa nini? Kwani si police station si wanatumia tu kukuweka tu hapo, wanakupea lodging ya free. Kuprocessiwa si ni kotini. Hawa watu sijui wanafanya nini na mtu ana influence najuana najuana.
Because another thing, let me tell you, kama ni mambo na DCI, mbona hajapelekwa huko nini? Huko DCI kwa kunaitwangaje? Huko kwa headquarters, mbona DCI wamtoe Lang'ata kumleta Central?
Ya outcome itakuwa ni mchango na kuna mfanyikazi mtu kama wewe civil servant utaumia kidogo because mimi niko mwani mkuni napiga firimbi, okay? So wewe utaumia hapa sasa, utengeneze tu uingie shift leo extra. Leo itakuwa kudecide kama unapea Lady Jacqueline apee polisi amwangaishe ama unapea Malisafi achukue cash bail. You will decide. Haiendi mahali D Martins, never.
Yeah.
Never. Vishindo mingi. Wacha nikwambie D Martins, TikTokers wanaweza sikizana. Mi nakwambia cha haki hapa kuna vitu mingi zinafanyika. You get? So mimi hiyo nikionanga nasemanga vishindo vya mashua. Mpaka ile siku mtu naona karatasi yake nasema sasa jaji ameamua toa 6 million ama kaa pale kwa jela. Najua kweli ilifanyika, lakini ya TikTok ya kamera hii ya hivi, hao watu watasikizana, wadhima ber waseme we are from the same lakeside. Wakuje hapa, you know? Na kila mtu atakuwa sawa.
Na kuna nini? Na hebu niulize, kuna possibility wanaweza kuwa waliongea hii before it happened, ndio sasa it end kwa mchango.
Na mimi nasemaje? Mimi niko na reason ya kusema possibility. Unaelewa? Kwa sababu gani? Here is a recording. Can you listen to this as an A student? Ilianza na Malisafi kuwa confused. Unajua Malisafi ako tu na bendera so ndiye anaitwa president. Ili pale pengine usi expect much. Don't have too much expectation. Let me play this recording here. This how walianzana. Azina kidogo tu na mambo ya jana, okay? Ama mambo ilifanyika ika lead to this. So ilianza na Lady Jacqueline ameingia. Oh, anyway, wacha guys niwaoneshe. Don't need to explain, it's self-explanatory. Ngoja. Hiyo recording iko wapi? This how ilianza. Wako wapi hawa watu? Kidogo acha ni mute. Anyway, but nikitafuta hata si lazima ni mute. So mimi niliona
But si ilitokana yote na story ile yenye ilikuwa ya Menace, nani Jacqueline akimtukana akimwambia ati he has no right to demand what someone had offered to give him. Sasa hapa anauliza ati nitumie nitumie.
Hii kuanzia hapo walikuwa wanacheza game wakiwa na ule msichana ya Rosso, ule model, na Lady Jacqueline akajoin wakawa wanne. Malisafi alikuwa ni kama jana, Malisafi alikuwa amekafunga mahali because jana pride yake ilikuwa juu. Akawa sema "What is this shit?" Una get? Like alikuwa anaongea English ya Black American. It was so hilarious. Na mambo ilichemuka kama within seconds. At first even me I felt this is a joke and boka because they kept on mentioning Anayeko, Merupriti and Malisafi was confusing himself. Ndio maana nataka usikie.
Cinderella, hiyo ilikuwa ya juzi, hiyo ilikuwa ya juzi, ya jana after wametoka kwa hiyo function ya Auka.
But hapo ndo penye ilianzia.
After wametoka kwa function ya Auka ndio Lady Jacqueline akiambia Malisafi tuko kwa kitu official na uko hapo unaomba Kitling. Cause yao nao ilianza immediately hiyo function ya Auka imeisha, ndio Lady Jacqueline naye akafungua live, Malisafi naye akafungua yake, ndio Lady Jacqueline akaanza kucharaza Malisafi, ndio waka end up kwa live moja wakiwa watu watatu, Malisafi, Jennifer na Lady Jacqueline.
Huko ndo penye Malisafi alimtukania mtoto, si ndio?
Wakapandishana ndio Hapo ndio Malisafi alimtukania mtoto. Alafu sasa nani Meru Pretty akapanda akajaribu kuambia Malisafi apologize.
Aya,
Malisafi akasema mimi ni apologize Lady Jacqueline siwezi. Meru Pretty akaenda kwa live ya Lady Jacqueline kule. Ndio Lady Jacqueline akasema wacha nione vile nafika Nairobi. Huyu mtu lazima nimweke ndani. Jennifer akajaribu kubring nani, akaambia Malisafi si nilete Lady Jacqueline basi mcharazane kwa game. Malisafi akasema sawa, mlete mlete. Wakaita Lady Jacqueline, alipanda ndio, but alikuwa ako kwa simu, lakini alikataa, ndio akaenda.
Mimi najua
Everybody was trying to tell them wa square out, wa solve hizo vitu.
Lakini mi najua Lady Jacqueline amejizuia zaidi sana na amejaribu sana because kama ni kushika huyu Malisafi ilikuwa amshike kitambo. Okay? Lady Jacqueline alikuwa zikanga mara ya kwanza na imekuwa ni kama kisasi. In as much as Lady Jacqueline unaweza mtusi, hata msha mtusi, lakini si mtu wa kubeba vitu. Alikasirika ile part yenye Malisafi alikuwa anasema yeye akiwa huko kwa operation ati walikuwa wanamuoperate ndio wamkate mboro. Anakuwa na mboro. Unaelewa? So Lady Jacqueline alichukua personal. So kisasi yake alitaka sana kumshika by the way, but later on alirudi kuwa tu yani like achana, acha niache, umeget. But hapa kwa mtoto naona kweli amekasirika na amefanya action. I won't blame her. The thing is the Martins is going nowhere.
Lakini vita yao ilianza kubrew tu hii wiki imeisha hii. Apart from sasa ndio ikafikia kwa hiyo ya mtoto, hapo ndio penye Lady Jacqueline alijam zaidi. But anyway, let's keep watching tuone itafika wapi. Nyie endeleeni, wacha mimi nilale.
Saizi unaona saizi The Martins, hiyo ni opportunity ya kukuliamo. Unaona? Sasa kuna mwenye atajikimbisha pale, si mnamjua? Atajikimbisha pale afungue kamera aseme mimi ndo niko kwa ground, tumeni pesa, anatoka saa hizi because some people love Malisafi the way he is, right? Pale sasa ni opportunity ya kila mtu kukula, kila mtu akimbilie cha kwake akule, but ukisema unafuata pale justice ifanyike is a total lie. Haiendi pahali. Hii ni end month, koma. Hii ni end month na hii ni TikTok, haiendi mahali. Alafu Malisafi si alituendea mahabusu bila hata hongo, mpaka nikamwambia Malisafi, kwani unajuana pale Lang'ata? Malisafi himself will tell you kama ni mambo na Lang'ata aogopi, you get? Lakini sasa hii mambo ya Central sijui ndo nimemfacilitate. Mimi naona hii ni mambo inapambwa, haiwezi fanyika Di Martins, hata polisi waweze wakafanya. Ushikiwe Lang'ata, kuna area of jurisdiction. Sasa Central utakuwa unapelekwa kwa nini? Ripoti ilipigwa wapi? You understand? Kama ilipigwa Central Police Station DCI, DCI don't make an arrest before wafanye uchunguzi. You know? Hapo sijaelewa kizungu.
Unless kuna bribing.
Of course unless kuna bribing, lakini sasa unaona bribing is okay. Dimatis, mimi nilishinda mtu kesi because alikuwa na brag vile amelipa 50K. Nikasema kweli this is injustice and she's openly telling me amefacilitate the outcome of this case. Kumaanisha nimedhulumiwa. Okay. Usiropokwe vile. Wewe fanya mambo yako, pia unaweka polisi wengine kwa kupoteza kazi ama yani kuonekana kama hawafuati sheria wenyewe.
Kazi,
So sijui kenye wanafanya Di Martins, but nimekuambia ni end month. It's end month, lazima situation happen. Okay, watu kama kina Meru Pretty wafai kukaa na pesa imetulia tu.
Anyway.
Ndio sasa unasikia anayeko Meru Pretty, una get?
Anyway, apart from that,
Anayeko Meru Pretty.
Apart from hiyo story ya kina Malisafi, huyu kijana mwenye amekuwa kwa kolo mwenye walikuwa wanachanga pesa yao watoto wenye mama amekufa. Si kijana mambo atume pesa sijui hapa amesema hakuna TikTok ataniambia nitume pesa mahali.
Na unajua leo kuna kizungumkuti di.
Amekataa, amesema situmi pesa yoyote mahali na ni TikTokers wamechanga.
Ngoja kidogo. Ni hiyo iko naweza ipata kwa record. Unajua leo vitu zimeendelea nani Gigi mpaka ule Mikebe wa bipolar ameita FYP ati mjane wa Kinyanjui. Nashangaa kwani hiyo jina ni heavy. Ati mjane wa Kinyanjui. Leo sijui kwa nini kumekuwa na nini Dimatis. Wacha tufuatilie. Tumekuwa tu hapa tuna rant. Tulikuwa tumekasirika. Acha tufuatilie hizi vitu, mimi nashangaa leo ni siku gani?
Ah, nyi shindeni poa, wacha mimi nilale, nimetoka kazi.
Okay, ndio hii na play recording. So according to Shooting Star, my trusted blogger, how the fight of Lady J and Malisafi started.
Okay. Sawa. Unaweza get out here, Lady Jacqueline. Get the shit out. Ah. Huyu ni nani?
Lady Jacqueline akashangaa, alisema get the shit out.
Ulikuwa unaomba nani pesa? 100,000 kwa nini?
Nani? Nilikuwa naomba nani?
Anayeko.
Anayeko atoe 100,000 wapi hata Malisafi tumianga akili.
Inasemekana ulianza kumuomba kwa kasirika.
Hebu mlete kwa live yako hapo akuambie nilimuomba wapi.
Eh?
Muambie, ambia Anayeko akuje hapo akukonfirmie nilimuomba do.
So, wacha nikuambie.
Yeah.
Anayeko wamesikana na T walipia Meru Pretty jina na nani ati alikuwa hata nani wewe si nani ameweka hiyo song hapa kile sitarudia wewe. Hebu muondoke bende. Huyu ni yule alinyang'anya nyako King Rose.
He was just joking.
The Don, don't go. The Don, please help us today. The Don help us all.
Ati nani?
Huyu ni yule alinyang'anya nyako King Rose.
Mgani? Huyu ni mgani?
Huyu nani Lady Pierce amechange jina.
Ati achana na watu Malisafi. Focus na maisha yako.
Siku na nimekurasia nikatuma uka pia ameenda kumtongoza tena.
Mimi umesema Sasa wewe huyu anaweza kukupeleka wapi hata wewe ukifikiria?
Wewe kwanza wewe Lady Jacqueline hufai kucheza na watoto wadogo wewe mzee.
Na hiyo sura yako yenye imebanjre mpaka ndani.
Hebu ngeza sitarudia wewe Lady Jacqueline.
Ah?
So Lady Jacqueline,
Go on.
Ati alikuwa anataka kutumia Pretty Woman, Meru Pretty.
Aha.
Meru Pretty akachanuka. Alikuwa ati alishinda kuomba Meru Pretty ndo.
Aha.
Kila time.
Uko na evidence. Uko na evidence. Uko na evidence.
Kwani hapa ni koti. Hapa ni koti. Evidence unataka kotini.
Hapana, yangu pia umesema niliomba 100,000.
Hapa we are dealing with rumors.
Uko na evidence.
Jacqueline, hapa tuna deal with rumors. Wacha kuniambia evidence utaniita kotini nitakatoa huko. Hapa ni rumors. So Lady Jacqueline, so ati alikuwa anataka kutumia Meru Pretty vibaya.
Endelea.
Meru Pretty akachanuka. So now wamejua Meru Pretty na Makio wa marafiki. So wamesema ati Meru Pretty anataka kuua nani Makio.
Hata mwenyewe hajui nini anasema.
Rumors. Rumors. Ah?
Ati anasema ati Meru Pretty anataka kuoa Makio. So mimi nasema hivi, ati alikasirika wakati Meru Pretty alichanuka akamblock. Nasikia? Mimi niko na mimi ni international, I'm minding people, international people my business.
Business. Tunakujua na rumors. Aendelea.
So, mimi na evidence ukinipeleka ukinikuja na DCI nitapeleka kwa kotini. Mimi we are dealing with rumors right now. So,
Yenye utajificha tu utakupata, endelea.
Mimi napatiwaga daily kwani wewe na Jacqueline wewe usai kuja usai wewe hata na Subaru hapo nyuma hapo kwa boot.
Ah, endelea, endelea tu. Not about me. It's not nothing to do with me.
Saa hii ati na Anayeko wanasema ati Meru Pretty anataka kuwa nani? Anataka ku
Akajimute.
Hi.
Malisafi, how are you? Hi.
Akaona, oh, aliona dem mrembo.
Did King Roso send you B1? The last time I hear
Malisafi, leave me alone, please.
No, the last time I hear you
Okay. Achana na mimi, okay?
The last time I hear you snatch King Roso from Nyako. So did Roso
But 10 years ago.
So guys, hapa mi sikuona kitu kibaya, alafu ikafuata hapa sijui mboka za polisi, Malisafi versus sijui Lady Jacqueline.
Hakuna kulala, kuna kupindu nini? Yeah. So guys, tuko na ubi yetu, wacha chukue yake tuone kunaendaje. Yeah. Anataka kutafuta content. Lady Jacqueline just want to use content. Anataka kutafuta content. Hakuna mali hiyo kesi inaenda. Anatafuta content tu. Na mimi sio mjinga siku hizi. Siku hizi niko sawa. Yeah. Guys, sasa sijaenda na gari. Mimi I just stay nyuma ya police station.
Mimi naishi tu nyuma ya police station. Si niko ndani ya estate, angalieni. Only Fan. Kwani mimi ndio nasema naanza kusema kwani mtoto ya lady yake anaitwa Only Fan. Lady yake nafikira mimi si bado ni mjinga kama kitambo. Eh?
Ukitaka enda pale kwa status uangalie.
Anaitwa Only Fan. Wewe.
Edward, Pale nyuma hide status.
Zitakuja zote.
Eh?
Na stress.
Ah, ngoja. Hii mimi nachoka. Mi watajua wenyewe kama wakomboka, kama wameendea justice. Abeg, acha nivute bangi yangu. Mimi siwezi kosa kuvuta bangi yangu ati naangalia watu wenye wanatafuta, their own needs. Nani anaongea? Oh, ni kwa Gigi.
Ati
Guys, mi siwazumie, nendeni kwa bloggers na maanalyzers. Nimechoka kushika simu. Mimi sijui kenye inaendelea. Malisafi alitusi ya kutusi, nani akatusi ya kutusi guys? Mimi kama Mkenya. Acha niendelee na shida zangu. Ni end month guys. Watu wamepeleka na polisi too much guys. It's just mi nasema tu hivi, kama kesi ya umepeleka kwa police station utafuatilia mpaka ifike mwisho. I'm not interested. You know, I'm not interested. Hizo vitu mi sitaki. It's a wastage of time.
So saa 11, saa 12 nitakuwa niko on. So don't worry sweetheart. Naomba ni toothpick pale.
Mamako saa ingine
Kwa draw.
Nanitoa mimi wazimu.
Hizi maboksi hata ni za kutupa.
Akiamua kunitoa mimi wazimu, namtoa wazimu kweli.
Si afadhali hizi tuziweke. Tuziweke hizi ndo tunaweza fika nazo hizi. Bado hiyo kubwa ndo tutafika nao.
Unajua nabebea mifuko ndo nipate nguvu.
Ukapige pige.
Unajua ni therapy.
Najua.
Ni kwa chini.
Nisaidie basi kubeba mwende. Nini itaisha? Restriction iko 2 hours.
Neema.
2 hours, bado 2 hours.
Neema. Kama
Bado 2 hours. Saa 12 narudi.
Ile kitu yako ya wig. Si tumwambie yule agonge kabisa.
Ndio nilikuwa tunataka kumwambia.
Iko wapi?
Hapo.
Si agonge hizi.
I will have integrity and not marry. My dear, you are married. What will you do to me? I will marry your husband and sleep in your bed.
Kapunye.
The only thing I will change is your bed sheets or maybe buy a new pajama. And I'm telling you that's the reality of life.
Eh, huyo yuko sawa.
And I will start hugging your children good night at night. Because mimi naye napendanga watoto. Hakuna mahali nitatesa watoto wako. My dear, be my best friend, guys. If your husband is rich, let me be your best friend. I'll take care of your kids well. I'm not lying to you.
Msikii yenye anasema.
Me, I love kids. I'll take care of them. Vizuri. Hmm? Eh? I will love your kids. Your kids will be safe with me.
Neema.
I'm telling you. Eh? Then nobody lie to you. Ati now ati there is somebody mwenye ati sasa is good. Ati oh, ati for the sake of your friendship. Friendship dies when you die. There is no friendship with a dead person.
Ako wapi mali safi?
You're dead. Eh?
Huyu mama hata ni sijui anaongea nini.
So mtu asikudanganya hapa. Naonanga mnakuanga na judgments zingine very harsh.
We, hebu mimi nimtoe huyu takataka.
Unajua?
Huyu matakataka hata sitaki kumsikia. Si mali safi huyu hapa.
Sasa mbona watu wananipigia hivi?
Mi nimeambiwa umeshikwa na Lady Jacqueline.
Actually, Lady Jacqueline can clout chase, guys. What?
Ni nini? Eh?
Eh,
Ndio hii natoka, guys, ndio hii
Si Mali Safi huyu.
kwanza
natoka kwa estate where I stay.
mi nimesikia uko jela, karibu tuanze kuchanga.
Huyu mama ako sawa lakini Lady Jacqueline.
Ah.
Hujashikwa.
Lady Jacqueline amesema ako Nairobi, akuje Lang'ata police station.
Kumbe hujashikwa.
Kama ako Nairobi kweli, akuja.
Eh,
Mbona mwenye
we
Guys, mimi kama mimi ndio nimeamka saa hii, imagine.
Imagine nimesikia alafu mimi nitakucall.
Na sana mwana
Mimi ndio nimekucall saa hii.
si nimeangushwa kaa takataka kule nilikuwa ati umeshikwa.
Guys, Mali Safi. Huyu mama lakini ako na akili.
Mi nimekuona uko live nikasema hebu nijue mtu wetu anafanyaje.
Na unajua Lady Jacqueline ameenda akasimama nje ya police station.
Nilikuwa nauliza watu wangu uko jela gani nikuje.
What's happened? Uko jela?
Kamera hata nimeona amekuja.
Mi hata ningekutoa peke yangu.
Eh? What a shit. Lady Jacqueline amesema ako Nairobi. Lady Jacqueline, kuja Lang'ata police station kama wewe ni mwanamke.
Maze Lady Jacqueline haki hata
Hebu angusha
Kuja.
sijui ana shida gani.
Kudi nipandishe Mwiti. Anatuma request.
Eh?
Ati?
Hey.
Kudi ako kwa live yake ama ako kwa guest guys?
No, niko kwa guest ya Mali Safi.
Oh.
Siko kwako.
Ati guy hadi amesema anaenda State House kesho anataka anunuliwe nguo.
Hata sikujui by the way.
Na hiyo ndo anataka by the way.
Mali Safi anyway, kama uko sawa, hiyo mi niko poa.
Kamera.
As long as you're good.
Hiyo ndo alikuwa anataka, hiyo kununuliwa nguo.
Lakini you guys mna za clout chase. Nimetoka saloon number 1 naenda saloon number 2. Mapolisi wakuje.
Eh,
Nimetoka kwangu saloon number 1 na teremka kwa saloon number 2.
hebu enda.
Kudi unaweza anguka kidogo nimwitie akuje apande.
Okari, nimekuona tena kwa bibi yako, mmesettle.
Ah, mi nimekuja tu kukuona bro, ako sawa, naweza anguka, haina noma. Mbona naangushwa?
Na nashangaa what's going on. Umoja watu wanani guys, so umoja jana
Nifungeni mlango.
Eh,
nataka kusema TikTokers, there's something I want to say.
ehe,
Guys, the fight was between me and Nani and Manes.
ehe.
And guys, I want to tell you guys, kama hujui kutusiana, wacha kutusi watu. Ati wewe ukitusiwa, Lady Jacqueline alete hiyo video malitusi mtoto wake. Malisema huyo mtoto wake.
Lakini hebu ngoja, Mali Safi, hebu nikuulize, Menes ni best yangu sana.
Alete. I think
Na Menes is my brother. Kulikosana wae, that's my boy.
Na
Wachana story ya Manes. Akina Anita tu wacha nipige Anita, huyu Anita si amenipigia simu. Anita hebu panda. Huyu Anita si amenipigia simu nakwambia mimi nimeambia mimi ndio nimeamka.
Yo mi mtu akiingilia Menes, mi nitamdefend all day long. Because Menes is my boy.
nifungieni mlango.
Ah? Ngoja.
Mmekosana na Menes?
Ngoja. Ngoja kidogo.
Yaani Lady Jacqueline, I swear Lady Jacqueline hayuko sawa.
Ah, wenye wananipigia no.
Menes ni mtu wangu wa power. Menes ni mtu wangu wa power sana.
So guys, ilikuwa usiku mkubwa and mimi nilikuwa mimi Anita, wewe umenipigia nikamwambia mimi ndio nimeamka.
I hate lying.
Ya, ndio nimekupigia, ulikuwa umelala.
Eh, mimi ndio nimeamka kwangu saa hii. Hata hizi simu zenu zimeniamsha. Nyakwara kwa wapi?
Yeah, I think ni mimi nilikuwa wa kwanza kukupigia.
Eh.
Yeah, ulikuwa umelala.
Hapa kushikwi mtu, mtu akishikwa tunang'ang'ana tunatoa.
Nyakwara hebu mwapi Nyakwara utaleta. Wacha nikwambie.
Hivyo ndo tunakuwa tunafanya hii TikTok.
Mwambie Lady Jacqueline, this is what I want to tell Lady Jacqueline.
Mtu akishikwa tunang'ang'ana tunamtoa.
First of all, amesema ako Nairobi. Lady Jacqueline, kuja Lang'ata police station.
Hakuna mtashika watu.
That's where I'm close to. Number two, Lady Jacqueline, mi sio mali safi mmenijua.
Wajinga nyinyi.
Mi si mali safi mko natishia kitambo. Mimi niko hapa Lang'ata, hata naenda kwa saluni yangu ile, nimetoka saluni number 1 naenda saluni number 2, naenda kuangalia vile kazi iko. Unaelewa? So kuja kusema ati nimeshikwa. Lady Jacqueline, wacha clout chasing za upuzi. Kuja Lang'ata police station.
Sasa huyo Lady Jacqueline ako wapi sasa?
Niko na hapo. Mi am traffic, eh?
Ngoja, Mali Safi. Mali Safi, ulikanyaga Menes?
Eh. Wacha kutusi watu kama hujui kutukana. Sawa? Wacha kutukana hapo kwa janeko. Mwapandishe. Alafu alikuwa anataka kunishika nini? Siku ya kesho najua ni kotini. Si ngoja nishike Saturday. Lady Jacqueline, ulinitusi na mimi nikakureport pia. So, kama Lady Jacqueline unasema uko Nairobi, kuja Lang'ata police station. Lady Jacqueline, kuja Lang'ata police station, najua watanipigia simu.
Umesikia? Mimi ndio nimeamka kwangu saa hii nasikia watu wananipigia nimeshikwa. What the shit? What's going on? Ndio nimeamka. So guys, huyu nani ananipigia? So guys, this is what I want to say. Mambo, umeweka? Sawa sawa nakusema. So this is what I want to say. Mimi ndio nimeamka saa hii after long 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 night. Lady Jacqueline ali wacha nikwambie, I want to tell Lady Jacqueline, if you want to bed peace, stay away on my business, I will stay away on your business. The more utaniongelea, the more I will nitakutongelea. That's simple like that. Wacha kutafuta sympathy na hizo mapuzi zako. So Lady Jacqueline, nataka kuambia Lady Jacqueline, get out, go the shit out of my business. I will get out of my business. Jana tulikuwa tunakanyaga na chesh, na nani? Tulikuwa tunakanyaga na nani? Na hata siko mbali. I'm just close to Lang'ata Police Station.
Sasa unaenda wapi?
Jason, mambo.
Poa, unakuwa unaogopa Lady Jacqueline?
Mimi naogopa Lady Jacqueline nini? Eh?
Unaogopa kushikwa. Ni nini unaogopa?
Mali safi, kumbe haujashikwa.
Nini unaogopa?
Nashangaa watu wanasema nimeshikwa, nimeshikwa na nani?
Oh, sawa. Mimi nilikuwa worried.
Mwambie Lady Jacqueline niko mahali Salon.
Kama uko safe hiyo ni sawa.
Wewe enda kwa salon yako utulie, uache stress.
Niko hapa Malisafi Salon hapa. Ndio nimeamka guys. Mwambie Lady Jacqueline niko hapa Malisafi Salon nakuje.
Enda utulie kwa salon, achana. Wewe una
Hii mambo yenu wachane nayo. Mimi ndio nimeamka alafu nimesema nimeshikwa. Surely. Wacha nikwambie. Sasa hapo nikae kidogo. Nitakupigia watu kelele. Niko hapa kwa barabara. Ombewa. Niko hapa kwa barabara. Mimi nakaa kushikwa kama chokora. Ama Lady Jacqueline ananijuangi. Anafikiri mimi ni Malisafi ya kitambo. Ako Central Police Station. Akuje.
Kuna kitu bana. Bongo mtupu.
Eh.
So guys, this is how things happen.
Eh? Balisafi, mulikuwa mnataka kutufanyia mboka hapa ati umeshikwa. Eh?
Nashangaa.
We.
Eh?
Sasa kwa nini hii story ya kushikwa imetokea hapa? We, wacha nikwambie Malisafi, achana maneno mengi bwana. Werigi koke TikTok, gigiji TikTok, haya, achana nayo.
Nikwambie Diana Rose. The fight was between me and Menes. Lady Jacqueline, tunaelewa mambo ya mtu akimgifta akicharazwa wanakimbia hapo kutafuta mboka. Na umeona hii tabia mtu wakiwa na issue na gifta wanakimbia hapo kutafuta lion, si ndio? So Lady Jacqueline ameingilia story ya Jui. Akaanza kunitusi. Alinitusi vibaya, niko hapa kwa barabara sasa kuongelea. Mimi pia nikamrejea. Na akasema jana usiku akatoka anasema nakuja Nairobi kunishika. Mimi pia nikatoka hiyo saa 9 nikaenda kumreport police station la Lang'ata. Niko na obi yake pia. Kama yeye ni mwanamke akanyage police station ya Lang'ata.
Ulienda kumshtakia nini wewe?
So So ati nimemtusi.
Wewe ulienda kumshtakia eti umemtusi?
Si nimeenda na rekodi yake akinitusi.
Oh.
Eh.
Okay. Okay. Oh, jinsi gani?
Eh.
Okay.
Ah.
Ah, ndio sikuwa nimeelewa kitu umesema juu unasema eti umeenda ni kama ulikuwa umeenda kujishtaki. Okay, kumbe umeenda kumshtaki na recording yake ya kikutusi. Oh.
Nimemshtaki na recording yake usiku. Na mimi nimekuwa kwangu tangu mmoja jana sikulala.
Oh. Wao ulikuwa worried, ninajua.
Nimekuwa kwangu. Nimekuwa kwangu nilikuwa nalala, angalia hata macho yangu, umejaa after usiku mrefu.
Jana ilikuwa usiku mrefu.
Najua ulikuwa worried kabisa.
Nilikuwa nimelala.
Nimeambiwa hata ulikuwa sasa ati unaniita sister.
Eh?
Eh? Mimi sasa nikakuwa sister.
Nilikuwa na nani? Sisi nilikuita juzi, sio jana.
Nilianza kuwa kapunye, si ndio? Jana nilikuwa uko na stress kabisa.
Nimekuita.
Eh. So umeamka vizuri?
Nimeamuka, ndio nimeamuka na Lady Jacqueline siko mbali, niko hapa Salmali Salon hapa kwa barabara.
Mm.
So kama umetoka Central Police Station nikujie. Lady Jacqueline anafikiria mimi bado ile mali safi walikuwa na tishia tishia kitambo. Ai, what the shit?
Kuna kwani utapigwa
Mm. Basi mwachane na yeye basi sasa. Kama ni hivyo,
hakuna kitu.
Ah ah, umejua Diana Rose.
wewe endelea na kazi yako. Mm?
Mwambieni Lady Jacqueline kama hataki atoke kwa biashara yangu.
Mm.
Atoke Lady Jacqueline, tukipigana na mtu wacha kuingilia.
Yeah. Mm.
Mind your business, I will mind my business.
Eh?
Na ukinitusi mimi Lady Jacqueline nitakutusi. Na nitakutusi vibaya sana mimi.
Mm.
So mwambieni Lady Jacqueline hivyo.
Mm. Haya sawa, kama hujashikwa hiyo ni poa. That's good.
So
Mm. Ati anakuja anakukujia.
Aki Lady Jacqueline kuna vituko.
Umeanza vita. Mnataka kubebwa.
Lady Jacqueline kuna vituko. Eh?
Mama Safi, hebu angalia nyuma yako. Angalia nyuma yako Mali Safi.
Hakuna. Nyuma yangu ni safi.
Jacqueline anafaa kukushika Friday ukae ndani kama Mwakio 4 days, nione kama Mwakio atakutoa. Ukae huko 4 days. Ha?
Mimi na Rose ndio nimeamka for sure.
Eh. Mm.
Jana umejaa tu kulala, ilikuwa nini siku refu.
Najua uliogopa kabisa, ulikuwa na long night.
Dana Rose, kwani wewe hata mimi umenisika nimeshika mara ngapi?
Mi nikikushika unaweza kuja live.
Eh?
Si mi nikikushika hata live ukuji. Unachotwa.
Nashangaa.
Eh, sasa lakini wachana na hii kelele.
Acha kuangalia hiyo gari inapita.
Merigo.
Hao watu kushika watakushika tu.
Eh? Ah, mimi niko karibu na barabara.
I love you. Usiufunge tu duka uende kwa nyumba upumzike ama utafute Airbnb.
Hakuna
Ndio hii ni uoga gani uko nayo? Kata biluor mana kama.
Alura.
Hmm?
Alura. Ah ah.
Merigo, lakini ne wanyisi.
Eh.
Sikiza, achana na hizi maneno za kuvurugana na Jacqueline. Ameshasema na kushika, leave it. Sawa, you don't need to come live ati unavurugana naye. Achana nayo. Mimi nakwambia.
Mali safi mtu akikutusi mtusi.
So wacha ikue yeah. Ndio, si umeshatusiana.
Mtu akienda polisi wewe enda polisi.
Si umeshatusiana, umeshaendeana polisi sasa, si ni sawa?
Eh?
Si mko even.
Yeah, alinitusi mimi nikamwendea polisi, niko na obi yake.
Yeah. Mm.
Na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.